Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-mutahharin wa ahli baitihi al-muntajabin wa azwajihi al-kiram at-tahirat ummahatil mu'minin wal ulama'i al-ajillai ar-rasikhina fi funun al-ma'arif wal yaqin wa ali kullin wa sa'iri as-salihin min awwal ad-dunya ila yawm ad-din. Amma ba'd, ayuha al-mu'minun, nahnu al-ana fi shahr Rajab, wa shahr Rajab idha jaa dhakkarana bi dhikra rihlatayn ظهرتا على يدي رسول الله. الرحلة الأولى أرضية من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والرحلة الثانية سماوية من عند المسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى، حيث لا يعلم ما هناك إلا الله خالق الخلق ومبدئ الكائنات. فتعالوا معي نقضي هذه اللحظات المباركة مع الحبيب محمد، فإنني أرى الآن الأمين جبريل ينزل بالبراق ويلتقي بسيد الأنام ويقول له: يا حبيب الله، إنك الليلة مدعو لزيارة السماء. الذي دعا هو الله، والذي دعي هو رسول الله، والذي بلغ الدعوة هو كبير أمنا وحي السماء وسفير الأنبياء جبريل. إنها ليلة صفت سماؤها ورق ماؤها وطاب هواؤها وغرد الطير فيها بتسبيح ربي. إنها ليلة طلع فيها نور السماء بأرض الصحراء. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. من أين؟ من المسجد الحرام. إلى أين؟ إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أيها السادة، كما رأينا في هذه الآية الشريفة، كان ابتداء الرحلة مسجدا وكان انتهاء الرحلة مسجدا. لماذا؟ لأن التربية الصحيحة لا تكون إلا في المساجد، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, nianze kwa kuwathibitishieni kisa cha Isra na Mi'raj. Haiwezekani na ni karibu ya kuwa ni muujiza kuwezekana kukieleza kikamilifu kwa hizi dukaikati zilizopo. Hili ni jambo shibuhu mustahil, bal huwa mustahilun nafsu, ni jambo haliwezekani hakika. Jambo kubwa kama hili ambalo linabeba zaidi ya robo tatu ya dini yetu lilihitaji kuelezwa kwa mwaka mzima. Mwaka mzima iwe ni wakati wa kuelezwa Mi'raj, na ikielezwa mwaka mzima kwa nukta moja moja, basi itakuwa ndo unaelezwa Uislamu, na inatosha kufahamika Uislamu wote mzima kwa kuelezwa kisa hichi tu basi. Hichi kikielezwa dini imefahamika. Kwa hiyo tutoshekaneni na huu uchache na ijaz inayopatikana kwetu ya kueleza kidogo kidogo, kama tulivyoambiwa na wasemaji bora, ma la yudraku kulluhu la yutraku qalluhu, ambacho hakipatikani chote hakiachwi chote. Hapa mlipoketi, ikiwa kuna mtu miongoni mwenu hisabu inayoweza kutimiza haja zake za maisha kwa siku ni shilingi 10,000 mathalan, ili aishi sawa kwa siku.
Anatakiwa atimize 10,000. Kwa hivyo kulipokucha akahangaika, lakini akabahatika kupata 3,000. Haiwezekani akasema 3,000 sizitaki kwa sababu ukamilifu wangu ni 10,000. Atabidi achukue 3,000 kwa sababu ambacho hakipatikani chote basi uchache wake huwa hauachwi. Tutosheke na haya. Lakini nishukuru pia toka kimeanza kuelezwa kisa hiki, kwa niliowashuhudia kwenye vyombo vya habari, wanachuoni niliowaona wamezungumza katika magurupu haya ya WhatsApp, nimefurahika kama kinaelezwa sana na waelezaji wanaeleza vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi masikio ya kuelewa, kwa sababu wanachuoni wanaeleza vizuri. Yatakasie tufahamu, tuzingatie, tufanyie kazi, tupate baraka kutoka kwenye safari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mimi haikuwa inatakikana hasa kwa sababu ya barnamiji hii mimi kuwa niseme kitu, kwa sababu tumefikwa hapa na watu wakubwa wageni ambao ni wageni wenzetu, maana hapa pia ni kwao. Sasa ni vema kuwa wakaachwa wao kuzungumza, na kama mlivyoona muda mfupi uliopita, Al-Habib As-Sayyid Hassan Alwi tawala Allahu ta'ala umrahu ametuchukua kwa safari hii kwa ilmu kubwa sana aliyoitumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge na shari zote. Mimi nataka kwa ruhusa yake nitietie irabu kidogo katika ile lugha aliyoitumia. Mimi sisemi langu, mimi nitatia irabu. Kwa sisi wanafunzi tunaokaa madarasani, ukisikia inaletwa irabu unajua kama hayaletwi mapya, isipokuwa yaliyosemwa yanataka tu yafahamike vizuri zaidi, kwa sababu neno i'rab wasomaji wa nahau hata hiyo ndogo wanajua maana ya neno i'rab ni kubainisha. Al-i'rabu hiya al-idah wal-ibana, ni kubainisha jambo lieleweke vizuri. Mimi nitatia i'rab kwenye kalimat mufida min qalbi alhabibi ila qulubikum, tatiatia irabu hapo. Wafakani Allahu ta'ala wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Ayuha sada, tuliambiwa hapa na Alhabib, safari ya ardhini imeanza kuelezwa na kuthibitishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 17 aya nambari 1. Allah kaanza kututhibitishia juu ya kuwepo safari hii ya Isra. Na Alhabibu alisoma aya, Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Hapa Alhabib alituambia itoshe kuamini kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii safari alikwenda. Alhabibu aliwafikiana na wale wanaosema hakwenda, na mimi naungana naye kuwa mtume hakwenda. Mtume alipelekwa, alipelekwa kwa matakwa ya neno asra. Lile neno asra ndio lililothibitisha kuwa hakwenda mwenyewe. Ilikuwa kama mtume alikwenda mwenyewe, aya ingesema sara, sara yasri, ingekuwa mtume alikwenda. Qur'ani imesema subhanalladhi asra. Hii ni fili thulathi mujarrad mazidi bitadhifi hamzati nakli, na hamzati nakli kazi yake ni kutaadia fili. Kwa hiyo mtume kapelekwa. Ikishakuwa kapelekwa, rejea nyuma umtizame aliyempeleka. Ukikuta aliyempeleka ni Allah, wasiwasi wako uishie hapo. Ikiwa una wasiwasi mpaka na aliyempeleka Bwana Mtume ambaye ni Allah, wala rubama takhruju an hadhihi almilla, unaweza kwa itikadi hiyo ukatoka kwenye Uislamu. Yani utakuwa una mashakashaka na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mnaoishi katika dunia ya leo, na mimi nikiwa mmoja wao, mmewaona baadhi ya wanadamu dunia hii wametengeneza vyombo, kama hamjawahi kuvipanda, lakini mnaviona vinapita angani. Inaweza kuondoka ndege saa 12 hapa alfajiri uwanja wa Julius Nyerere, saa 9 mchana ikatua London kwa muda wa masaa 9. Hiyo ni kuashiria kumbe inaweza ikaenda na kurudi. Masafa kutoka hapa mpaka London Usijaribu kuyafananisha na masafa kutoka Saudia mpaka Palestina. Almasafatul kamila almawjuda baina madinati an-nubuwa wa baina madinati al-Quds 850 kilometran qata'aha an-nabiy fi aqalla min tarfati aynin. Limadha? Liqudrati man la yaghfal wa la yanam jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kama wanadamu wameweza kuwa na mamlaka na uwezo mkubwa kama huu, wakaenda masafa marefu kwa muda mfupi, itakuwaje hali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asra imethibitisha mtume alipelekwa na wala mtume yeye hakwenda mwenyewe. Lakini tuliambiwa hapa neno subhana. Subhana kuna khilafu midomoni mwa wanachuoni wa Kiarabu. Wa kwanza ni al-Imamu Abu Ali al-Farisi rahimahullahu ta'ala, anasema subhana ni ismu masdari, la huwa masdarun nafsuhu, ismu masdari bimaana unazzihu Allah tanzihan yaliku bidhatihi al-a'la. Ukisema subhana unamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana inabidi kama iwe kwenye mlango wake. Mlango wake ni fiili sabaha. Sabaha yasbahu, sabhan au subuha. Na ikiwa ni sabaha yatahama maana kwenye tasbihi, yatahamia kwenye kuogelea. Itakuwa Mungu ameogelea, maana sabaha ni kuogelea. Na sijui kuna bahari gani, ziwa lipi ambalo Allah anaweza kuingia humo likambeba Mungu akaanza kuogelea. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Ili iwe masdari, iwe sabaha yusabbihu tasbiha kwa mlango wa taf'ili. Hii ndiyo maana ya tanzih. Kwa sababu hizi Abu Ali al-Farisi anasema ismu masdari litanzihi, walamma kathura istimaluhu ju'ila kal'alami lahu subhanahu wa ta'ala. Ni ismu masdari, lakini ilivyotumika mara nyingi sasa ikafanywa ni kama jina lake hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana popote utakaposikia neno subhana, hata aliyelisema akawa kalisema kwa utani, ujue hapo anakusudiwa Allah peke yake. Neno subhana halijawahi kutumika kwa ajili ya mtu mwingine, hata kwa utani. Hapa mjini Kariakoo mnakuja wengine mnaishi, si mna watani wenu. Umewahi kumta bwana subhana njoo we bwana subhana nakuhitaji kidogo. Idha sami'ta kalimata subhana fa aikan anna almaqsud fi saha huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana ni Mungu. Lakini tukaambiwa na msemaji wake kusema hivyo ni Said al-Musayyib, alituambia subhanallah kalimatun la tustakhdamu illa fil umuri alajiba. Neno subhana halitumiwi isipokuwa kwenye mambo ya ajabu. Mambo ya kawaida subhana haiji. Mambo yanokuja subhana yawe ya kushangaza, ndiyo itakuja neno subhana. Subhana halitumiki tu, lazima hapo inapotumika subhana yasiwepo mambo ya kawaida, ndiyo inaletwa subhana. Katika hadithi iliyodhoofishwa na Albani, na mimi nikaamua kuisahihisha. Baadhi ya wakati Imamu Al-Albani akidhoofisha, mimi huwa nikasahihisha, na wala sioni tabu wala sikubali, kwa sababu yale yale mamlaka aliyopewa Albani kudhoofisha, na mimi napenda kuyatumia hayo hayo mamlaka kwa ajili ya kusahihisha. Iko hadithi Albani ameitia makucha, someni silsilatul mawdhu'ati wala hadithi dhaifa, nendeni mkaangalie juzuu ya 6. Iko hadithi inasema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, likulli ujubatin subhanallah, idha kana al-amru ajiba fakul subhanallah. Katika kila jambo la ajabu sema subhanallah. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini njooni na mimi katika Qur'an al-Karim muione subhana katika baadhi ya maeneo iliyotumika. Allah ametuambiaje ndugu Waislamu? Ametuambia huwa alladhi ja'ala lakum minash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala innahu huwa al-khallaqul alim wa huwa al-khallaqul alim. Wa subhana, imekuja subhana. Kuna mambo ya ajabu nyuma Na ajabu yenyewe ni kitendo cha kuchanganywa maji na moto mahala pamoja. Wasomi wanajua dhidani la yajtamiani, vinyume viwili havikutanagi. Allah kakutanisha vinyume viwili kwenye kila mti duniani. Mti mbichi umo kwenye mti yamo maji na umo moto. Allah kaweka ndani ya mti moto na maji, vikakutana na vyote vinaishi. Hilo ni jambo la ajabu. Mwisho wa surati Yasin anasema fa subhana. Alipoyaeleza mazazi ya Isa alisema dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin fa subhana. Subhana inakuja kwenye mambo ya ajabu. Walamma kana alisra'u mu'jiza khariqatan lil'ada fa inna Allah subhana badaa suratahu biqaulihi subhana alladhi asra. Ilipokuwa na safari yenyewe ni muujiza, Isra ni muujiza, ndo maana Mungu ameanza kueleza kwa kusema subhana, kwa sababu safari yenyewe ni muujiza. Anayesema mtume hakwenda, anayesema mtume aliota, tunataka tushangae kidogo. Hatutaki kumwita mjinga kwa sababu ya kuchunga adabu pamoja na udhuru wa ikhtilafu, lakini tunamshangaa anayetuambia mtume aliota. Ndugu Waislamu nyote mnajua kuota sio ajabu, ndoto sio ajabu kabisa. Mimi nina uhakika miongoni mwenu hapa mmeshawahi kuota mmekuwa marais na mmeapishwa. Yaani mtu kaota ni rais, sasa anaapishwa, anakabidhiwa katiba, alafu akiamka asubuhi kumbe yuko Mbagala Kingugi, hajawahi hata kwenda posta. Hakuna atakayemshangaa kwa sababu ni ndoto. Unashangaa nini ndoto? Sahibu yangu mmoja aliwahi kuniambia ameota ameoa, ameota ameposa mke mzuri mno, na alipoulizwa mbona unaoa huyu Mwarabu, akasema mimi naoa Mwarabu kwa sababu Mwarabu hii ni rangi ya Mtume, mimi naoa rangi ya Mtume. Akaambiwa sio rangi ya Mtume tu, hii pia ndio rangi ya Abu Jahali na hii ndio rangi ya Firauni. Kwa hivyo ukioa Mwarabu kwa kuwa ni rangi ya Mtume usisahau, na ndio rangi ya Abu Jahali hiyo hiyo, na Firauni ndio hiyo hiyo, na Harun Majarra. Basi ameota anaoa, amekwenda kapiga goti, anachukua mtoto wa Kiarabu kwa sababu ana rangi ya Mtume. Walhamdulillah, ameota, ameoa, amechukua mkewe, amesindikizwa, ameanza shahrul asal, ameingia mpaka chumbani. Sasa yanafanyika mazungumzo kati yake na mkewe mpya. Nikisema mazungumzo mnielewe, mimi naongea na watu wazima, kwa hiyo msinisukume kuingia ndani. Yanafanyika mazungumzo ile siku ya ndoa, mazungumzo yamekwenda mazuri mno. Ameshtuka muda wa saa 10 alfajiri, amekumbatia mto. Hakuna mke pale, kuna mto. Nani anaona ajabu? Hii ni ndoto. Wasomi wamesema idha urifa sababu zala alajabu, sababu ikijulikana ajabu haiwezi kubakia. Ajabu ipo kama sababu haijaeleweka. Na hii ikiwa kwa Bwana Mtume ni ndoto, kusingekuwa na haja ya kukaa hapa saizi. Ndugu Waislamu, ikiwa Mtume aliota tu, tusingekaa hapa na usingekuwa muujiza tena. Baada ya kuwa ni muujiza, habari ya ndoto inakufa. Ni jambo hakika ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa. Ndugu Waislamu watukufu, mimi kazi yangu ni kutia irabu, na irabu huwa zinakuwa ndefu. Irabu ziko namna mbili, kuna muttasilu na munqati. Tukichukua irabu muttasil tutafika alfajiri. Mimi nataka kuchukua irabu munqati, na kwa kuwa ni munqati nitaishia sasa hivi, nitoke kwenye kiti hiki. Ndugu Waislamu, Mtume ametoka ruhahu wa jasadahu ala rajihi ma qila, kauli yenye nguvu katika zote zilizosemwa. Amekwenda Mtume si kwa kuota, si roho yake tu, yeye na mwili wake wote, kwa safari tukufu kama hii. Sasa hapa nina mambo mawili ya kumalizia irabu yangu hii. La kwanza ni adabu dhaif amama almudhif, ni ile heshima ya mgeni mbele ya mwenyeji. Kuna adabu maalum kwenye kisa hiki ambayo anatakikana kuwa nayo adabu hiyo mgeni anayekwenda ugenini, iko adabu ampe mwenyeji, na adabu yenyewe kwa lugha ya watu wa pwani ni kuondoa ubaramaki. Yani hatakiwi mgeni kuwa mbaramaki. Mimi si mtu wa pwani, nimewasikia watu wa pwani. Ubaramaki mnaujua?
Ubaramaki ni ule ujuaji mwingi, yaani ukishakuwa na mwenyeji kila kitu we mgeni ndo unajua. Yakianzwa maneno ya eneo hilo wewe unamalizia, ule ndo ubaramaki ule. Tumemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye safari hii, kila asilolijua aliulizwa, aliuliza. Na wakati mwingine aliulizwa hasa, atadri aina sallaita ya Muhammad, unapajua uliposwali? Ungekuwa ungesema ndio, kuna mitende, mimi nimesali kwenye mitende hapa. Huo ndio ubaramaki huo, na ambao hautakiwi, na ndio uliopo dunia ya leo. Dunia ya leo wabaramaki wamejaa kweli, yaani mtu lazima aseme anajua, hajui, anajua, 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 mpaka wamekwisha tena wasiojua, kila mmoja yeye kuwa anajua. Huo ni ubaramaki. Tujifundisheni katika safari hii kusema sijui. La adri nisfu ilmi, ukisema sijui ni nusu ya ilmu. Ukisema hujui ndio utajulishwa, ukisema hujui ndio utajulishwa. Najua huwezi kujulishwa. Watukufu wa Bwana, Mtume alikwenda safari ile na tumesoma mengi, lakini la kwangu baada ya tairabu hii ndogo, chukueni tabia ya kuwa mkenda ugenini, jitahidini kufata maelekezo na elimu ya wenyeji wenu. Watu wa Kilwa na wengine wako hapa huwa wana lugha, wanasema mgeni hatakiwi kuchoma pweza. Pweza mnamjua? Taib, ukiwa mgeni usichome pweza, kwa sababu pweza ana harufu nyingi kidogo. Maana yake ukiwa mgeni usiwe mjuaji, yatakukuta magumu. Ule ujuaji ndio kuchoma pweza. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.